Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameendeleza shutuma zake dhidi ya Rais William Ruto, akiapa kufanya kila juhudi kumuondoa uongozini katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Huyu jamaa tulimchagua akageuka akakuwa muongo. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Kama kijana wenu mnisamehe. Yule jamaa pia alidanganya mimi. Alikuja na Biblia anasema mwathani agoocwo, tukafikiria ni Mkristo, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Alitudanganya, hakutudanganya? Sasa Kenya imejaa uongo. Alikuwa ametuambia ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Alitoa hakutoa?
Gachagua akiwahutubia wakazi wa Kiserian, kaunti ya Kajiado, amefichua kwamba analenga kuzindua chama chake kipya cha kisiasa Mei mwaka huu, akidokeza kwamba kitakuwa na mwaniaji wa urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Tumeamua tunaunda chama yetu ya siasa, na hiyo chama watu ya Kajiado ndio mtaongoza hiyo chama. Na chama yetu mpya tutatangaza mwezi wa 5, na national chairman wa chama chetu mpya atatoka hapa Kajiado. Na hiyo chama tutasimamisha kutoka rais, governor, senator, mbunge, women rep mpaka MCA. Muko tayari?
Yakijiri hayo siku moja baada ya Rais William Ruto kufanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri, maoni mseto yametolewa kuhusu hatua ya Rais Ruto, huku baadhi ya Wakenya wakimkosoa rais na kudai kwamba mabadiliko ya mara kwa mara ya mawaziri yanaashiria kushindwa kwa mawaziri hao kutekeleza majukumu yao.
Unapata minister anafanya kazi karibu wiki 2 ama mwezi mmoja, huyo minister anang'atuliwa anaenda nyumbani. So tunashangaa hii ni serikali ya aina gani? Na ile kitu ambayo tunaona inasumbua president ni kitu moja tu. President hataki ukue kinyume na yale ambayo yeye mwenyewe anasema.
Kila siku baada ya miezi 2 anateua waziri mgeni. Ule hata mwenye ametolewa after 2 months, hata ajui ofisi ghorofa zote ziko wapi, hata ajui vitabu ziko wapi za kazi, wamebadilisha mwingine. Tena unaanza fresh, huwa aende ahojiwe, sijui aende aelezewe, tena aanze fresh. After 2 months ule ndiye ameshika moto, amemtoa tena. Nchi itaendeleaje bwana? Nchi haiwezi endelea.
Kwa kusema kweli, hii serikali yetu inatupotosha, hatujui penye inaelekea. Juu huwezi pea CS kazi baada ya wiki moja na umnyang'anye hiyo kazi. Kabla hajafanya kazi tayari ushamuondoa. Sasa hivyo utakuwa anafanya kazi gani?
Wakati huo huo, familia ya afisa wa polisi wa Kenya Ben Kabiru anayedaiwa kuuawa na magenge ya kihalifu nchini Haiti na kisha magenge hayo kutoweka na mwili wake inaitisha taarifa kutoka kwa serikali ya Kenya. Mamake polisi huyo Jacinta Kabiru akilaumu serikali ya Kenya kwa kusalia kimya kuhusu aliko mwanawe licha ya kusambazwa kwa video zinazoonyesha mwili wa mwanawe akiwa ameuawa nchini Haiti akiwa mikononi mwa magenge ya kihalifu.
Ndiye tegemeo letu, tegemeo ya familia, tegemeo ya kila mtu kwa hii familia. Ni familia ndogo. Sasa serikali, mi nataka kijana yangu na nipewe ripoti haraka iwezekanavyo. Tangu jana usiku ndio nilipata the first report ati kijana yangu ameaga. Na shida tu, kila mtu anatuma, mwingine anatuma akichapwa, mwingine anatuma amekatakatwa. Sasa hiyo ni mambo yenye inaudhi familia yetu. Ni familia ndogo, ni familia ya haina baba, haina mama, ni familia yenye ni hoe hae tu.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.